Ikiwa sasa mtazamaji, imetimia saa 6:01 saa za Afrika ya Mashariki, natumai kwamba siku yako inakwendea vyema. Karibu sana kwenye kipindi cha Jarida. Mimi ni Agnes Gakunga. Kama nilivyokuwa nimekueleza hapo awali, kipindi cha leo tuna mpigania mtoto, haki za mtoto wa humu nchini, ikizingatiwa kwamba hii leo ni siku ya kukabiliana na ajira ya watoto. Pia siku ya tarehe 16 mwezi huu itakuwa ni siku ya mtoto wa Kiafrika, ambaye pia mtoto humu nchini anajumuisha hawa watoto wengine kutoka bara la Afrika, na kauli mbiu mwaka huu ni haki ya mtoto kupata elimu na wakati ni sasa. Wataalamu wako hapa kwenye studio, wanafahamu sana masuala kuhusiana na haki za watoto, watakuwa wanatuelezea mengi kuhusiana pia na elimu. Kama taifa tumefikia wapi? Tuko pazuri? Tumesalia nyuma ama tuko mahali ambapo hatujielewi? Karibuni sana wageni wangu.
Asante.
Ninaye Phyllis Gati ambaye ni afisa wa maendeleo katika Baraza la Taifa la Huduma kwa Watoto. Karibu sana Masi.
Asante, asante sana Agnes.
Aha.
Nafurahi kuwa hapa leo kujumuika na KTN Home leo. Asante.
The KTN News.
KTN News.
KTN Home ni upande mwingine.
Oh, so.
Lakini ni familia moja. Na pia tunaye Leonard Chumo, ni mkurugenzi wa Early Start Africa, mkurugenzi mkuu
Asante, nashukuru kuwa kwenye televisheni na mada ambayo tunaongea juu yake ni ya kufurahisha.
ya kumpigania huyu mtoto. Na wa mwisho ni Phyllis Wanjiru, yeye ni meneja wa mipango wa kulinda mtoto katika shirika la Africa Heart. Karibu sana. Ni kulinda maslahi ya mtoto pamoja na masuala ya ulezi, ukuaji.
Asante. Salama kabisa, na tunashukuru kuwa hapa kujua zaidi na kuelimisha Wakenya ili tujue yale ambayo tunafanya kusaidia mtoto wa Kiafrika.
Na pia tutakuwa tunaangalia hasa huyu mtoto ambaye tunamzungumzia ni mtoto labda yuko katika umri upi, lakini kabla ya hapo tukizungumzia hili swala la ajira kwa mtoto, ni kipi ambacho kitamfanya mtoto, mzazi wake ama yule ambaye ni mlezi, amfanye mtoto kwenda kutafuta ajira? Kwa sababu huyu mtoto ninaamini kwamba ni yule aliye chini ya umri wa miaka 18, hana kitambulisho. Huyu ni mtoto ambaye anafaa kutoshelezewa maslahi yake, kupewa kama ni chakula, masuala ya afya, elimu. Ni kipi ambacho kitamfanya mtu mzazi mlezi kumfanya mtoto ama kumtuma akatafute ajira? Tuanze na wewe Masi.
Naam. Sasa kwa upande wa ajira ya watoto, kwa sekta ya watoto kuna kile ambacho tunaita children in need of care, au ni watoto ambao wanahitaji kutunzwa na wanahitaji kuangaliwa vyema na wazazi wao na pamoja na wale ambao wana jukumu juu ya maisha ya huyu mtoto. Kuna changamoto mbalimbali ambazo zinafanya mtoto kuenda hiyo upande wa kuajiriwa, na changamoto ya kwanza ni kuna watoto ambao wanaishi kwa maeneo ya emergency. Tunaziita emergency situations, kama vile kama juzi kama taifa tumekuwa na mafuriko ambayo yameathiri familia nyingi sana. Mafuriko pia yameacha watoto wengi bila makao, yameacha familia nyingi bila makao, na pia kuna wale watoto ambao wanaishi kwa maeneo ya ukame, hawana access na chakula, vyakula vitatu ambavyo binadamu anahitaji kwa maisha yake: chakula cha kiamsha kinywa, cha dhuhuri na cha jioni. Mambo mengine pia ambayo kama harmful practices zinafanya watoto kuenda hiyo upande ya kuajiriwa. Yeah.
Leonard, nikigeuka kwako, ametaja mambo ambayo yatamlazimu yule mzazi ama mlezi ama pia huyo mtoto hata mwenyewe kujituma hata kabla hata hajaambiwa, kwa sababu kulingana na mazingira ambayo anaishi, labda anaangalia kwamba nyumbani hakuna chochote, wacha nijitume nione angalau kama kuna kile ambacho nitaleta nyumbani. Ni kazi zipi hizi ambazo watoto wengi wanafanya na ni maeneo yapi haswa ambayo yameathirika pakubwa humu nchini?
Asante. Na nafikiri masuala ya ajira Kwenye umri mdogo wa mtoto ni jambo ambalo linahitaji sana kupewa kipaumbele haswa katika nchi yetu ya Kenya. Ni rahisi kukubaliana ya kwamba ajira kwa watoto ambao ni wachanga ni kitu muhimu kwa sababu wanachangia katika malezi ya familia, labda kutafuta hela za kupeleka shule, kununua nguo na mambo kama haya. Lakini tunajua kisheria, na ni sheria ambayo tumekubaliana sisi kama Wakenya, ni sheria ambayo Afrika imekubaliana, UN convention pia imekubaliana ya kwamba watoto wako na haki ambazo haziwezi kuwatuma kwenye kutafuta mapato wakiwa umri mdogo. Lakini nafikiri mahali tunawaona sana sana ni kwa mfano kwenye mitaa, kwa streets, wakiomba hela, wengine wanauza njugu, wengine wanatumiwa tu na wazazi ama watu wengine kutafuta pesa kwenye kwa kuomba ama kutumia mbinu zingine, hata saa zingine kutumia nguvu. But pia tumeweza kuona sawa kwa muda ambao tunaishi sasa, watoto wanatumika kwenye vileo, wanatumia hata kufanya ngono ili kuweza kupata mapato. Kwa hivyo kunaendelea kuwa na namna nyingi sana ambazo watoto wanahusika katika kutafuta ajira ambayo si halali, na ni muhimu sana kama jamii, kama taifa, na tunaposherehekea siku ya leo ambayo ni International Day Against Child Labor, tuweze kusisitiza watoto wako na right, haki, waweze kupata elimu na mambo mengine pasipo kujitafutia wao wenyewe. Na hatuwezi kuachia wazazi, inabidi sisi wote tuungane mikono, serikali, wazazi, community, viongozi kwenye jamii na kila mtu.
Kwa sababu jinsi ambavyo umetaja na jinsi hali halisi ilivyo, kuna sheria za humu nchini na pia kuna sheria ambazo pia zinatupa nguvu, zinatupa mwongozo za Umoja wa Afrika ambazo pia zinatusaidia kumlinda huyu mtoto humu nchini. Wakati sasa tukizingatia hizo sheria, kuangalia pia haki za huyu mtoto Phyllis, ni nani wa kulaumiwa? Ni huyu mwenye huyu mtoto ama ni yule mwenye kumpa hiyo ajira? Ni nani mwenye makosa?
Kujibu swali lako Agnes, kwanza tutasema wote wawili, kisha turudi tuseme kukosa maarifa, kukosa huo ujuzi na kujua ya kwamba tunafanyia nini huyu mtoto. Kama ulivyo anza kwa kusema kati ya kazi ambazo ninafanya ni kuwachunga watoto, na niruhusu nikupe hadithi fupi kidogo. Wiki iliyopita nilikuwa hapa tu kitongoji duni cha Kibera kufuatilia masuala ya watoto ambao wako katika mradi wetu wa Africa Heart, na nikaambiwa ya kwamba kuna mtoto, wacha tumuite John, lakini si jina lake, wa darasa la pili ambaye ametoka shuleni na kuna kazi anafanya ya kuuza makaa, na mtoto kabisa amekataa kurudi shule. Sasa ikabidi nimeenda pale, tukakutana na mamake mzazi, akanieleza yeye ameshindwa, amejaribu, ameshindwa kabisa na mtoto yuko pale. So kwa ufupi nilipata nafasi ya kuongea na huyu mtoto. Tukaketi na yeye na akanieleza. Akaniambia haya makaa pahali yanatoa ni yale ambayo yametupwa na wale watu wanapika pombe huko mtaani.
Kwa hivyo hayo makani yake.
Yeah, kabisa. Alafu wale ambao anauzia makaa ni majirani wa mamake hapo tu katika huo huo mtaa. So nikataka kujua zaidi pesa anapeleka wapi na ni kwa nini, pesa ni za nini. So kwa ufupi ni vigumu kumaliza jambo la ajira za watoto bila kuhudumia mambo ya livelihood, umaskini katika jamii tu, kwa sababu anasema hakuna chakula nyumbani. Nilienda asubuhi shule sijakula kitu, saa za mchana, jioni pia. Kama atakwambia labda anakumbuka mara ya mwisho kupata chakula ilikuwa juzi. Sasa inabidi ajitafutie, na kabisa ukiangalia mamake pia anajaribu lakini haiwezekani. Lakini sasa Ukiangalia kwa mapana na marefu, ni vizuri kama vile mwenzangu amesema hapa, kama tutashirikiana kama jamii, tuangalie vile tunavyoweza kupigana na umaskini wakati huu. Sababu tunapoweka huyu mtoto kwa kazi, ni vizuri kujua elimu haingoji. Wakati huu mtoto ako katika darasa la pili, itakuwa vigumu sana miaka 10 ijayo ama 20 kumwambia sasa pesa imepatikana twende shule. Kwa hivyo ni vile hali ilivyo, tung'eng'ane tutakavyoweza. Mtoto yeyote ambaye anafaa kuwa shuleni ajue elimu haingoji, wazazi wajue, jamii na watoto wenyewe. Habari njema ni kwamba tulikubaliana na huyu mtoto ashapata nafasi hapa, yani primary, na atakuwa anaingia Jumatatu ijayo
Kwa sababu pia kuna jinsi ambavyo pia ulikuwa umesema, sijui yeyote atajibu, ulikuwa umesema kwamba ni wote wawili, yule mzazi ama mlezi pamoja na yule ambaye ametoa ajira. Sasa kwake huyu mtoto, kwa mfano tumtumie tu kama mtoto, kwa mfano mzazi wake alikuwa na haja aendelee na elimu, mwenyewe ni amejiajiri kwa sababu mwenyewe yuokota yale makaa kule, alafu kisha anakuja anayauza.
kabisa.
Sasa pale sasa itakuwaje? Sasa huyu mzazi atachukuliwa hatua ama itakuwaje? Kwa sababu mwenyewe ama pia ama niulize hivi tu, iwapo mtoto wangu amefika kiwango kama kile, mimi kama mzazi ninafaa kuchukua hatua gani? Nimseme kwa maafisa wanaoshughulikia watoto ama ninafaa kufanya vipi? Kwa sababu kuna wale ambao pia ni wakaidi, kinyume, hata ukijaribu vipi arudi, hata uking'ang'ana utoshelezee mahitaji yake japo hata labda si kulingana na kiwango anachokitaka, yeye anaendelea kuwa mkaidi.
Kweli.
Unafaa kufanya nini?
Kweli. Ni vizuri tuko na ofisa wa serikali hapa Masi, kwa sababu ziko ofisi za serikali, ziko mashinani kila pahali, na ni vizuri watu wajue.
Atatueleza vizuri.
Ndio maana tuko hapa siku ya leo, ujue ni msaada gani uko karibu na wewe, kwa sababu ukienda sub county kuna ofisi za watoto na watakuhudumia, wanasaidia, watakusikiliza hiyo shida yenye iko, watakusaidia kama ni ameajiriwa. Sasa serikali hapo itachukua hatua, kwa sababu mwajiri atatiwa mbaroni na serikali, kwa sababu serikali ipo, na ni vizuri watu wajue. Na kama ni ugaidi, kuna pia counselors, wale maofisa pale kwa zile ofisi wengi wanajua kuangalia mambo ya watoto, kuzungumza na huyu mtoto na waelewe. Pia yale mashirika ambayo yako hapo karibu, kwa mfano kama sasa Africa Heart, kuna hawa Alistar yako mashirika ambayo yanaweza saidia. Kwa hivyo kama mzazi usife peke yako, omba msaada, kwa sababu ni kweli huyu mtoto pia alikuwa na mambo ya kimawazo, kulikuwa na vita katikati ya wazazi wake, wakaachana. Sasa yale mawazo huwa yanamkujia na naona haina haja tena ya kusoma, ya nini, haina haja tena ya maisha. So pia mambo ya kimawazo anaweza hitaji counseling ili asaidiwe kuona kesho yake ni muhimu kuliko sasa.
Kabla sijamhusisha Masi, ningetaka pia Leonard uzungumze nyinyi kama wale pia mnaojishughulisha na masuala ya ukuaji na malezi ya mtoto. Ni kipi ambacho nitakiona kwa mtoto wangu, labda hata wa jirani, nijue kwamba huyu, kwa sababu hata amka siku moja naanza tu kwenda kutafuta kibarua. Ni kama kuna mtindo fulani. Ni kipi ambacho utakiona kwa mtoto uone huyu haelekei pazuri?
Swali hilo ni muhimu sana kwa sababu na nilivyosema hapo awali ya kwamba masuala ya watoto inabidi ihusishe jamii kwa ujumla, mzazi, serikali, walimu, majirani, wazee wa nyumba kumi na kila mtu.
Wazee wa nyumba kumi.
Kwa hivyo elimu ya jamii na haswa kuelekeza kwenye wazazi ili waanze kujua ni unaweza kutambua vipi ya kwamba mtoto kuna kitu kinaendelea katika maisha ya mtoto, labda anawasili kama amechelewa ama ni mchofu, apendi sana kuongea. Kuna tu mambo utapata yamebadilika katika maisha ya mtoto. Lakini mambo haya ni magumu kiasi tunaposema hivi. Ndio maana nafikiri tunahitaji elimu ya jamii ianze kwenye hata kwenye curriculum ya shule CBC iwe imewekwa ndani. Sisi kama shirika na wadau wengine katika Sekta ambayo tunafanya sana sana Kenya ECD Network, tunajaribu kusisitiza ya kwamba masuala ya maendeleo ya watoto yawekwe mapema kwenye elimu ya watoto, hata kwenye mashauri ya watu wanapoanza kuchumbiana, wakuwe parents, wazazi wakuwe wanajua ni nini kinaendelea katika maisha ya mtoto. Unaweza jua kivipi wakati mambo mengine yanaanza kubadilika katika maisha ya mtoto? Kwa sababu kweli tukielekeza tu kidole kwa wazazi bila kuelewa kabisa wako wapi, kuweka wanasema putting your shoe kwa kiatu chake, hautaelewa sababu saa zingine wazazi wameenda kazini, akirudi nyumbani mtoto yuko nyumbani, lakini hujui alienda wapi mchana, labda hakwenda shule, alienda kutafuta mapato, na pesa ni tamu. Mtoto akishajizoesha na pesa, akishaonja anajinunulia chenye anataka, anataka chips, hawezi pata nyumbani, anaweza kujinunulia.
Akishaonja.
Labda kuna vitu hawezi uliza wazazi, anaweza kupata pesa zake mwenyewe aanze kununua. Mzazi anaweza kosa kujua, lakini tukipata elimu ya kutusaidia tuwe karibu na watoto, kutumia wakati tunapoweza kukaa na wao, unaweza kumsikiza na kumwelewa anapo toka kwenye barabara inayofaa.
Masi, sasa nikikugeukia wewe kama afisa kwenye hili baraza la taifa ambalo linashughulikia masuala ya watoto, wale ambao wanapatikana wamekiuka hiyo sheria na kuwapa hawa watoto wadogo ajira, hata pia kuwaajiri kama wafanyikazi wa nyumba, mnawachukulia hatua gani? Na pia huyu mtoto naye, kwa sababu kuna hata wengine wanatoka taifa jirani wanakuja humu nchini, kwa sababu haswa maeneo yaliyo katika maeneo ya mipaka yameathirika sana na hivi visa.
Naam, ningependa kwanza kukubaliana na kauli za wenzangu wawili. Phyllis ameongelea kwamba kwa kila sub-county na kila county Kenya hii kuna ofisi ya watoto. Ofisi hii inashughulikia mambo ya watoto kijumla, ya mtoto mwenyewe na yule ambaye ame cause any harm kwa mtoto. Mbali na hiyo kuna institutions ambazo hawa watoto ambao kama mfano ambao unatoa mtoto ambaye ameanza kujiajiri mapema, ameingia katika sekta ya kazi ye mwenyewe, kuna institutions ambazo tunaita remand homes. Huyu mtoto na mzazi wake kwanza ajue kwamba ana jukumu, yeye ndo ana jukumu na nambari ya kwanza juu ya maisha ya huyu mtoto. Mbali na wanakijiji, mbali na chief, mbali na nyumba kumi, mzazi ajue kwamba ni jukumu lake kuchunga haki na kuchunga mtoto wake. So wakati ambao unafikia mtoto anataka kujiajiri, ni jukumu ya mzazi aende katika ofisi ya watoto aripoti, mtoto wangu ana hili na hili na hili, mtanisaidia vipi? So ofisa wa watoto naye anaingilia hapo, anamwambia kuna hizi institutions za watoto ambapo mtoto wako ataenda, kuna counselors pale. Huyu counselor ni mtu ambaye amehitimu katika counseling, so ataweza kubaini kiini cha ni nini nafanya huyu mtoto kuingia katika ajira. Kama ni hela ambazo alipata, unajua watoto ukimtuma shilingi 10 anaweka mfukoni, 20 anaweka, so anazoea. So huyu counselor atakuwa katika nafasi ya kujua ni nini haswa kinafanya huyu mtoto aingie katika ajira, na ataweza kumpeleka hatua moja baada ya nyingine mpaka pale ambapo ataona huyu mtoto enyewe ameweza kubadilika. Wakati huo ukifika, mtoto atarudishwa kwa mzazi. Na huyu ambaye anaajiri mtoto, hiyo ni kesi na kupitia pia ofisi ya watoto pia unapata anahukumiwa kotini. Yeah.
Kuna haya maeneo pia ya mashinani kule vijijini, mahali ambapo labda hata ni ndani zaidi, pia kuna hivyo visa, watoto haki zao zinaendelea kukiukwa. Wanafikiwaje wale watoto ili pia aweze kuokolewa kama yule mtoto ambaye yuko mjini?
Katika vijiji, hivyo vijiji kuna watu ambao tunaita child protection volunteers. Au ni watu ambao wamejitolea Kutusaidia kama serikali kutunza haki za watoto pamoja na mashirika ambayo yako pale, na kama hakuna shirika lolote utapata kuna hawa child protection volunteers ni watu ambao wamejitolea, na sisi kama Wizara ya Labor na Social Protection tumeweza kuvet wale watu. Tumejua kwamba katika kijiji fulani, kijiji A, kuna child protection volunteers watano. So tutaongea na nyumba kumi na chief aweze kujua fulani na fulani na fulani ndo wanajitolea kutunza haki za watoto. Ukifika wakati ambapo ofisa wa watoto hata kuwepo Jumamosi na Jumapili kwa mfano, huyu child protection volunteer ni mtu ambaye ataweza kufikiwa kwa haraka kurescue huyu mtoto na kumpeleka mahali inafaa, mahali mtoto atapata usaidizi. Naam.
Haya, sijui kama una la kuongezea?
Ningependa kuongezea Agnes, kuna mambo Mazi hata kuambia kwa sababu ametoka kwa ofisi ya serikali.
Haya basi, ndio maana mwaga mtama.
Lakini ukweli ni kwamba bado tuna pengo. Ofisi ambayo imepewa jukumu ya mambo ya watoto bado inahitaji rasilimali, maofisa waongezwe. Sijui kama umekuwa kwenye mtaa na uone gari lolote limeandikwa Children Officers car nafikiri tu najaribu kusema ya kwamba bado tuko na pengo, tunahitaji kama taifa, na tutasoma bajeti wiki hii. Tunatumai ya kwamba tuone serikali iweke rasilimali mahali mdomo huko.
Hapo bado tukizungumzia rasilimali, sijui kama nimekukatiza.
Bado niko hapa tu.
Aya, tukizungumzia hata bado kuhusiana na swala la rasilimali, kuna huu mgao wa mpango mzima wa lishe shuleni. Hatima ya huo mpango bado haijabainika. Iwapo hali ilivyo kwa sasa itaendelea, huo mgao usalie kuwa finyu jinsi ulivyo, ni kumaanisha kwamba watoto wengi watakosa hicho chakula ambacho kinawavutia kwenda shuleni. Mtoto atasalia wapi? Naona Phyllis, hilo jambo linakuhuzunisha sana.
Kweli, kwa sababu kati ya maeneo ambayo tunafanya sasa ni kule mashinani. Kwa mfano huko sehemu za Kajiado kule ndani vitongojini. Kuongea ukweli, sababu ya wale watoto ukiwauliza kwa nini ulikuja shule leo, atakwambia ni kwa sababu utapata chakula. Sasa hili ni jambo ambalo tu ningependa kusisitiza kwa sababu umelitaja. Serikali itilie manani kabisa, ijue ni muhimu, na kama wamepunguza rasilimali wanafaa hata waongeze, hata wapewe hata kama ni uji saa 4, chakula cha mchana, na hata ikiwezekana kitu jioni kabla waende nyumbani. Manake kumbuka pia nilitaja mtoto akiwa na njaa, hata ukimweka darasani, wacha hata na mtoto, hata sisi wenyewe hakuna kitu utaweza.
Hata wewe kuwa na njaa utaweza kufanya kazi.
Sasa hili ni jambo la muhimu sana, la muhimu kweli. Sasa litiliwe maanani kabisa, Agnes.
Wewe Leonard, iwapo huu mgao wa mpango mzima wa lishe shuleni hautaongezwa na iwapo mgao wenyewe utaendelea kuchukuliwa tu hivi hivi kimzaha mzaha, mtoto atawekwa wapi? Hatma ya huyu mtoto kuendelea hata na elimu yake iko wapi?
Ni aibu ya kitaifa, na nafikiri tunaongea mambo ambayo si Kenya peke yake, ni bara la Afrika na nchi zinazoendelea, kwa sababu tusipoangazia masuala ya watoto bado tutabaki jinsi tulivyo kama nchi, kama Sub-Saharan Africa, na matatizo ambayo yanatukumba leo bado yataendelea. Utafiti unatuonyesha ya kwamba mtoto ambaye amepata chakula mzuri, amelishwa vizuri, ana nafasi mzuri ya kwenda shuleni kucheza na kuweza kusikiza mwalimu, mapato yake atakapoajiriwa hapo mbeleni yatakuwa zaidi ya mtoto ambaye hakuwa naye. So kwa hivyo masuala mengi yenye tunakumbana kama jamii yametokana na jinsi tunavyochukulia watoto wetu. Kwa hivyo hatuulizi tu chakula kwa sababu ya chakula. Tunajua kuna uhusiano ya chakula, mtoto ambaye amekula chakula kizuri na matokeo ya ukuaji kwa ujumla, kiafya, kitabia, masomo na mambo mengi mengineo. Kwa hivyo himizo langu tu ni kwa wanaohusika kwa masuala ya bajeti na kuangalia kwamba Kilio cha mtoto tunaposema wanahitaji chakula au vyombo vingine ambavyo wangeweza kuhitaji ili waweze kujiendeleza kama watoto ni muhimu sana kwa taifa letu, kwa sababu ni manufaa au benefit ambayo itatokana na kuelekeza rasilimali zetu kwa watoto itarudi mara 7 kuongezeka katika nchi yetu kama taifa kwa upande wa ki economy, kiafya. Tunaweka sana pesa zetu kwenye mahospitali, magonjwa mapya yanatokezea, na ni kwa sababu watoto wakiwa wachanga bado hawakupata chakula kizuri, breastfeeding, hawakunyonya miezi 6, mama ambaye ni mjamzito hakuwekwa kwenye hali mzuri. Kwa hivyo mambo ambayo tunazungumzia hapa kwanza ni haki. Na nafikiri tungependa tufike hapo kwanza, ni haki, hatuombi. Mtoto hafai kuomba, ni haki. Kwa hivyo tukimnyima chakula tumemnyima haki. Na sisi kama watu wakubwa wazima nchi ya Kenya na serikali inafaa tujiulize, tuende kwenye mira na tujiulize tumefanya mazuri kwa watoto wetu au mabaya. Na matokeo yake tutapeleka watu wengi kwenye jela, magonjwa mengi tofauti, tabia yetu kama nchi, maadili itakuwa imeharibika. Kwa hivyo ni mambo ambayo ni muhimu.